Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatatu, yani tarehe 12 ya mwezi Februari mwaka 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Geita Gold wakiwa wenyeji katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo mkoani Mwanza dhidi ya mnyama Simba Sports Club, mchezo wa mzunguko wa 14 Ligi Kuu Tanzania kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 13, wameshinda michezo 9, kutoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 29 na wao kuruhusu mabao 14 wakiwa na alama 30 katika nafasi ya tatu. Lakini mnyama Simba anakwenda kukutana na Geita Gold ambayo katika msimamo wako vizuri, wapo katika nafasi ya 10 wakiwa wamecheza mechi 13, wameshinda michezo minne, wakitoa sare michezo minne na kupoteza michezo mitano. Geita Gold wao wamefunga mabao 9 huku wakiruhusu mabao 14, wana alama 16 katika nafasi ya 10. Kwa hiyo huo ndio msimamo ukiakisi nafasi za Simba na Geita Gold, kwa sababu Simba wapo katika nafasi ya tatu huku Geita Gold wakiwa katika nafasi ya 10. Lakini historia inaonyesha Simba na Geita Gold kukutana, wamekutana mara nne. Katika mara nne ambazo wamekutana, mnyama Simba ameshinda mara tatu huku sare ukiwa ni mchezo mmoja. Na mara ya mwisho Simba na Geita Gold kukutana ni mchezo uliochezwa tarehe 18 mwezi wa 12 2022, mchezo ambao ulichezwa pale pale CCM Kirumba na mnyama Simba aliibuka na ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mchezo wa tano, huku Simba akiwa na historia nzuri ya kushinda kwa asilimia 75 pindi ambapo wamekutana na Geita Gold. E bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia katika mchezo huu klabu gani unaiona ikishinda, na je, hiyo klabu itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Tuambie eneo la comment, na kama unaamini timu yako itashinda mbele ya mwenzake, bonyeza like katika video yetu, afu tuambie mtanange huu utaufuatilia ukiwa maeneo gani, kwa sababu ni mtanange ambao unasubiriwa na wadau katika engo tofauti tofauti katika dunia hii. Kwa hiyo tuambie wewe mtanange huu utausubiria ukiwa maeneo gani? Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kuthibitisha orodha ya nyota ambao Simba watakwenda kuwakosa katika mchezo huu. Nyota wa kwanza ni beki kitasa Henock Inonga Baka Varane, ambaye mchezaji huyu tunaona hayupo katika michuano mikubwa ya AFCON na timu yake imeweza kutafuta nafasi ya tatu, lakini ndio hivyo, DR Congo ameweza kufungwa katika hatua ya mikwaju ya penati dhidi ya taifa la Afrika ya Kusini. Kwa hiyo mchezaji huyu Henock Inonga Baka Varane bado yupo kule nchini Ivory Coast na muda wowote kuanzia sasa ataanza safari kwa ajili ya kuja kulitumikia jeshi la wekundu wa Msimbazi mara baada ya DR Congo kumaliza katika nafasi ya 4 ya michuano mikubwa ya AFCON. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba watamkosa Henock Inonga Baka Varane. Nyota wa pili ni Aubin Kramo ambaye naye pia mchezaji huyu tunaona sababu za kukosekana ni kwamba mchezaji huyu bado anauguza majeraha yake na Simba waliweza kumwacha jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mchezaji huyu bado ataendelea kukosekana katika mechi za Simba. Kwa hiyo hiyo ndio listi ya wachezaji confirmed ambao Simba watawakosa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Waliobakia ni muda sasa wa kocha mwenyewe kuweza kuangalia wale wachezaji ambao wametraining vizuri katika uwanja wa mazoezi na kuweza kuwapa nafasi kuonyesha kile ambacho wameweza kukitraining katika field Ya mazoezi. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako kukosekana kwa Henock Inonga Baka Varane katika upande wa beki namba 4. Je, asimame Kennedy Juma ama Hussein Kazi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.